Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote. Kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
E bwana, mambo vipi Tanzania, habari gani huko ulipo? Karibu tena Malecom tupate kujuzana yale yote ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya nchi. Moja kati ya mechi ambayo ina trend sana hivi sasa ni mechi ambayo imewakutanisha mnyama Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji ya jijini Dodoma, ambapo tunaona Simba Sports Club wameiadhibu vikali Dodoma Jiji kwa jumla ya magoli 6-0, ama unaweza ukasema 6 kwa sinia. Hapa ni pale ambapo wale ambao walidhaniwa kwamba ni familia ya timu fulani fulani nao wamekula kichapo kizito kweli kweli. Sasa kama wewe huwa unadhani familia tu ndo zinakula kichapo kizito, tuambie unahisi Simba na hawa waliokula kichapo ni familia ama ni kulipa kisasi, kwa maana ya kwamba na kupiga kwa niaba ya mkubwa wako? Tuambie kwenye comment section hapo chini, twende sawa. Lakini hapa nakuletea uchambuzi kutoka kwa George Ambangile, mchambuzi nguli sana kutoka Wasafi FM. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema Fadlu David ametengeneza system bora inayoifanya timu icheze kwa muundo ule ule hata kama kuna mabadiliko ya kikosi kwa katika baadhi ya nafasi. Kila kitu Fadlu alimaliza kwenye uwanja wa mazoezi. Simba na mfumo wake wa 4-2-3-1 kama kawaida yao, wakiwa na mali wanakuwa na muundo wa 2-2-5-1, center back wawili nyuma yao, then Kagoma na Ngoma mbele yao, huku Zimbwe na Duchu wanakuwa katika mstari mmoja sawa na Mpanzu, Ahoua na Kibu, ambao muda mwingi walipata nafasi ya kushambulia zile half spaces. Ilikuwa kuwaje wakati Zimbwe na Duchu wanakuwa pembeni zaidi ya kiwanja? Dhumuni ilikuwa ni kuwafanya walinzi wa Dodoma Jiji kuzuia eneo kubwa la uwanja na kutengeneza 1v1 na lakini pia wasizuie wakiwa ndani kabisa. Simba walifanikiwa kwenye plani yao. Mpanzu na Kibu walishambulia nafasi za kati, center backs pamoja na center forward wa Dodoma Jiji wakiwa na mpira na wasipokuwa na mpira nafasi zilikuwepo. Simba walitengeneza idadi nzuri ya wachezaji wakiwa wanashambulia kwa maana ya kucreate overload kupitia katikati ya kiungo kwa maana ya 3 versus 2, Ahoua, Kibu na Mpanzu dhidi ya viungo wawili wa Dodoma, huku walikuwa na maamuzi ya haraka wakati wanaunda mashambulizi. Dodoma Jiji walikuwa wanachelewa kwenye matukio mengi, ni Simba tu wenyewe walikuwa wanaamua watautumiaje udhaifu wa Dodoma Jiji kutoa adhabu. George Ambangile anaendelea kusema, nafikiri kocha wa Dodoma Jiji Mecky Maxime alikuwa na plani nzuri ya kuanza kutengeneza mashambulizi kuanzia nyuma, lakini ubora wa wachezaji wake dhidi ya pressing ya Simba ndo uliomwangusha. Wasipokuwa na mpira wapo wazi sana, hakuna pressure yoyote kwa mpira kwa mpinzani, wanachelewa kwenye matukio mengi, lakini pia hawakudumisha muundo wao wa kuzuia. Jean Charles Ahoua anafunga goli la 12 kwenye NBC Premier League. Huyu ni mtesi wa magolikipa. Elie Mpanzu sasa amejipata, kama hatofunga basi lazima atatoa assist. Kibu Dennis amerudi kwenye score sheet baada ya muda mrefu zaidi ya mwaka mmoja sasa, lakini performance zake zinastahili magoli. Steven Desse Mukwala anatoa game ngumu kwa walinzi wa timu pinzani, movement zake, positioning yake pamoja na kasi ni very very dangerous kwa timu pinzani. Dodoma FC wanyanyuke, wajipukute, wafikirie mpinzani ambaye ni saizi yao, wakajipime. Full time Simba 6 Dodoma Jiji 0. Hayo ni maoni ambayo amechapisha George Ambangile kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wewe utuambie kwenye maoni hapo kwamba unaungana naye kwa asilimia ngapi, ama ni kipi ambacho wewe unaona umekiona kwa jicho tofauti. Tuambie hapo katika uwanja wa maoni. Lakini yote kwa yote, Simba 6 Dodoma 0. Mpaka wakati mwingine, karibu tena Malecom. Bye bye.